Bwana Spika, mimi ni Jamal na kuna kulingana na katiba ama katiba yetu kuna rights mingi sana, from right to life article 26, right to equity article 27, right to human dignity article 28, inaenda chini mpaka right to economic and social rights, right to assembly, right to demonstration, right to information ama access to information, freedom of media. So hizi ni rights ambazo ziko enshrined katika katiba, na ukiona rights zako zinakiukwa si vizuri. Jana tunaona katika ile maandamano ya Nakuru kuna jamaa mlemavu. Jamaa mlemavu alikuwa bahati mbaya ama mzuri amepatikana kwa maandamano, so rafiki yake mwingine anamsaidia kumtoa hapo kwa scene, na tunaona huyu jamaa alikuwa na hepa, like alikuwa anasaidiwa kutoka hapo aende mahali safe, but tunaona polisi Land Cruiser mzima wote full force wakakuja wakapiga mtu jamaa mlemavu, crutches zake zilikuwa huko, yeye akabebwa anaingizwa kwa ndani ya gari. It was very inhumane. Unaona, mimi kwa maoni yangu naona kuwa polisi sana sana wanachangia hizi maneno ya human rights violation. Jana jana the same same thing, ndugu yetu hapa Kitengela, ndugu ya Jamii Longton, ndugu yake mdogo, makosa yake ilikuwa nini? Kwa sababu ako na flag ya Kenya kwa gari yake. Hiyo imekuwa lini makosa, ndugu zangu? Kwa sababu ako na kwanza hiyo anafaa, is even patriotic enough, ana show patriotism. Saizi hii government ikienda, hata hizi bracelet tunavaa za Kenya itabidi tuanze kushikwa. Juu kama uko na flag ya Kenya kwa gari na unashikwa, hawajui pale uko, eh? So mi naona hasa mapolisi ama state officials ndio wanakandamiza sana sana wananchi. Asanteni.
Okay, Mr. Speaker, kwa majina naitwa Ben Mwanzia. Mi naongelea hii mambo ya human rights violation, na ukiangalia upande mkubwa serikali inachukua advantage sana kwa wakati wa maandamano. First thing, maandamano kwa katiba, right? We have the right to picket. Second, the work of police is to provide security to demonstrators. Let us agree on that. Second, raia pia mara mingi huanga inachukua advantage ya police because vile huyu amesema tuko wengi, wanachukua advantage ya kuharass biashara za watu, of which mi napinga. Kitu ingine, mambo ya hii polisi wanatuambianga wamelaunch investigation. Mi I've never seen investigation yoyote ya polisi imeisha. Ni kulaunch tu but no finalizing. They always launch. If you hear something like we have launched the investigation, it is over. So mi kwa upande wangu, kama maandamano ya jana, mimi naona ilikuwa ya amani. Hata serikali yenyewe ilisema maandamano ilikuwa ya amani, but niko na swali hapo. Kama ilikuwa ya amani, au watu tuliona wameshikwa walikuwa si wao wamesema ni amani, walishikiwa.